Kwamba na utashi wake pia anatakiwa awe na hofu ya Mungu.
Amen.
Asipokuwa na hofu ya Mungu, ndo hayo tunayosikia, ukatili wa kijinsia unazidi kuongezeka, maasi mbalimbali.
Mm. Mm.
Sasa nani atayakemea? Sisi kwa upande wa serikali tutasema tuna sheria, lakini kumbe sheria inaweza ikawa ni itatumika baadaye sana kama huyu mtu sasa ya kwamba huku kwenye hatua za awali imeshindikana.
Mm. Mm.
Maana tunaamini Tanzania njema inaanza kujengwa kwenye ngazi ya familia, kwa mazingira ya kawaida, ngazi ya familia, kama familia hii inapokuwa pamoja ikatengeneza msimamo wa mwelekeo sahihi katika makuzi ya watoto, ndipo ambapo unaweza kuwa na jamii ambayo ni imara zaidi.
Mm. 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 Amen.
Lakini ni zaidi ya hapo pia ni kazi kubwa ambayo mmefanya ni ya kiroho sasa, kwamba hawa watu wana utamaduni wao na maisha yao, tunawafanyaje kuwabadilisha waende kwenye mila na desturi ambayo ni nzuri zaidi, waache na ile mila ambazo ni kandamizi au ni potofu.
Mm. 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 Mm.
Ndio kazi kubwa sana wenyewe watumishi wa Mungu ambao mnatakiwa muisaidie Tanzania hii.
Amen.
Kwa hiyo sisi huwa tunapata faraja pale ambapo unaona kwamba watumishi wa Mungu wanaungana na serikali katika kukemea maovu katika jamii.
Amen. Amen.
Tunaona hata sasa vitendo vingi vinaibuka vya watu kuteka watu
Mm. Mtoto.
kwa ajili ya mambo ya kishirikina, ya mambo ya ovyo ovyo tu, tamaa za kidunia hapa.
Mm. Mm.
Lakini kumbe nyie kwa nafasi ya kwenu, kwa sababu mnakutana na makundi mbalimbali, na nguvu ya kukemea hiyo na nguvu ya kuiombea pia itoke hiyo roho hiyo ambayo imekuwa ikiangamiza Watanzania mbalimbali.
Amen. Yeah. Amen.
Na tunashukuru tunaendelea kushirikiana na taasisi mbalimbali za kidini kwenye mkoa wetu wa Mbeya.
Mm.
Kama unavyofahamu, sisi kama serikali hatuna dini.
Okay.
Uje wewe tutakupokea, aje nani, alimradi kwamba ana usajili kwenye mazingira yetu ya Kitanzania kwa mujibu wa sheria zetu, tuko tayari kufanya naye kazi kwa mazingira hayo, kwa sababu tunawalea sisi, tunawalea kimwili na mambo mengine, nyinyi mnalea kiroho.
Kiroho.
Naamini huwa tunasema siku zote kwamba nyie mnaotoa message ya kiroho, wanadamu wanaamini zaidi kuliko hata sisi ambao tunatumia nguvu na sheria.
Tunasikia wakati wa watoto wa kijinsia. Leo nasikia watoto wanatekwa, wafanyiwa uharibifu. Mengine tu ni ya kiroho tu. Sasa ninaamini kuwepo kwetu leo kwenye jiji la Mbeya kuna jambo Mungu atalifanya, na hasa kuomba kwa ajili ya amani na utulivu kwa ajili ya ustawi wa jiji la Mbeya. Mheshimiwa Rais, ni maombi yangu kwa Mungu kwa ajili yenu, hasa nyinyi viongozi, kwa kazi kubwa mnafanya kuweka amani inayoonekana kwenye nchi yetu. Na hasa tumshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anafanya na kwa amani iliyopo kwenye taifa letu. Na tumshukuru pia kwa mkoa pamoja na watendakazi wote kwa kazi kubwa wanafanya kwa kuongoza jiji letu hili. Sio kazi rahisi, inahitaji moyo wa adili, moyo wa ushujaa, hekima na busara.
Ya kuwashukuru kwa hilo mnalofanya, lakini pia la zaidi nimependa sana hii ya kumwombea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mama Samia Suluhu Hassan, na nimefurahi kwamba viongozi wa dini mpo pamoja na yeye na mnamtia nguvu na mnamuombea, na mimi niendelee kuomba sasa, muendelee kumwombea sia, lakini inawezekana sisi tukahangaika na sheria na taratibu, lakini nyinyi mkahangaika na roho zetu, roho za Watanzania, ili wabadili, waache uhalifu wa aina hiyo.
Amen.
Hakuna mtu angependa watu wa Tanzania waweze kuangamia katika masuala ya ukatili, na hasa watoto wachanga, watoto wadogo ambao hawana hatia, kwa sababu Mwenyezi Mungu amewaleta. Sasa unashangaa sisi ambao tunaufahamu, tumesoma, alafu tunakwenda kuwafanyia ukatili watoto wadogo. Kwa hiyo niungane na watumishi wa Mungu kwamba tuko pamoja, niwatakie mkutano mwema na umalizike salama.